Agizo la lazima kwa wakaazi wa Nairobi kuvalia maski limeibua hisia mseto miongoni mwa baadhi ya wale wanaoishi katika kaunti hii.
Tukiona hata hiyo measures ya kuhimiza watu haifanyi, tutarudi nao ile step ingine ya enforcement. Lakini kwa sasa ni mwito tunasema in public places as much as possible tuendelee kujikinga.
Jambo nzuri kwa ajili ni njia moja ya protect ya kuzuia hii nini maambukizi ya corona, lakini maski zenyewe ni expensive na hazipatikani.
Nafikiri ni ngumu kwa watu wengine, kwa sababu unaona hao watu wengi hawana mask ni kwa sababu ya mahitaji.
Japo wengi wanaunga mkono juhudi za serikali za kukabiliana na janga la corona, baadhi yao wameelezea vijisababu kadhaa vitakavyochangia wao kupuuza sheria hii mpya.
Kinanuka, ukivaa sana unasikia ufundo kiasi. Tunaomba hiyo kitu naye ni mbaya sana.
Alafu unajua ile hewa yenye ume breathe in, unapata kama hiyo iko warm na hii ingine yenye iko una breathe in nje iko fresh. Unaelewa?
Awali waziri wa afya Mutahi Kagwe aliwasihi Wakenya kuvalia maski wakiwa katika sehemu za umma ili kujikinga dhidi ya virusi vya corona. Aidha, Kagwe alidokeza kuwa Wakenya wanaweza kuvumbua na kutumia kitambaa chochote kitakachoweza kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Watakaokiuka sheria hii sasa watakamatwa.
Sasa mtu asishikwe, ni aambiwe tu, kwa sababu ataogopesha watu wengi kutoka kutembea.
Kaunti ya Nairobi ni mojawapo ya kaunti nne ambazo zimeanza kutekeleza vikwazo vya usafiri kutokana na kuongezeka kwa visa vya virusi vya corona katika eneo hili. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.